Kwanza kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Waziri, niwape habari ambayo mlikuwa mmeisubiri sana.
Tupe.
Kwamba Vuje tumepokea pesa za kutosha za kutengeneza barabara kutoka Maore. Wiki ijayo mtaona mkandarasi anawekwa ili gari zote zipite kwa urahisi.
Tinga tinga hiyo.
Sasa ndugu zangu, aliyoko mbele yenu ni Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mawasiliano. Katika jambo ambalo Mheshimiwa Waziri huku tarafa ya Gonja halijakaa vizuri ni mawasiliano.
Sana.
Mawasiliano ya simu tarafa ya Gonja haijakaa vizuri.
Kweli.
Mawasiliano ya redio haijakaa vizuri.
Sana.
Lakini Mheshimiwa Waziri, kwa sababu mimi ni mwakilishi wa wananchi, watapata nafasi ya kukueleza vizuri.
Amina.
Ndugu zangu, mkiona waziri amekuja kwenu mumshukuru Mungu.
Kweli.
Yeye ni waziri wa mawasiliano ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam.
Kwa hivyo mnavyomuona hapa, amependa aje awaone wananchi wa Vuje.
Naam.
Tumeelewana?
Tumeelewana.
Leo mpate nafasi, hata kama risala itasomwa, lakini ningependa na ningefurahi, mtendaji kata, ningefurahi kuwa na wazee kidogo watakaozungumza hali halisi ya mawasiliano huku, ili waziri aelewe hali yenu. Je, mnasikilizana vizuri na watoto wenu huko Dar es Salaam, huko Moshi, huko Arusha? Redio zenu zinasikilizwa vizuri? Hayo yote waziri yuko hapa kwa ajili ya kuyatatua, ayasikie, ayachukue.
Namshukuru sana Mama Anne Kilango kwa kutuletea naibu waziri kwa ajili ya mawasiliano. Katika kata yetu ya Vuje tuna mitandao mitatu: mtandao wa Voda, mtandao wa Tigo, mtandao wa Airtel. Lakini cha kushangaza sana ni kwamba tunapotaka kutumiwa visenti na watoto wetu tunapata shida sana. Jana tu nilikuwa na kijana wangu anasema, mzee, uko sehemu ambayo iko network. Nikamwambia ndio, lakini amejaribu mtandao wa Airtel ulikataa kabisa. Mpaka sasa hivi hicho kimuamala hakijaingia. Kwa hiyo tuna tatizo kubwa katika kata yetu ya Vuje kuhusu mawasiliano. Na redio tunazozitumia hapa tunatumia redio ya Kenya. Redio zingine hazipatikani. Kwa hiyo tunamuomba waziri wa mawasiliano, kwa kuwa amekuja, atufanyie taratibu na sisi tupate kituo cha matangazo katika kata ya Vuje.
Unapompigia Mama Anne Kilango, Mama Kilango anakupokea Dodoma, humsikii na vocha inaliwa. Wakati huo huo, baada ya tatizo hilo, tumewafanya mawasiliano na watu wa Airtel. Tumewaeleza tatizo zaidi ya miezi 6 iliyopita. Wametuambia watashughulikia tatizo hilo, mpaka sasa tatizo liko pale pale. Kwa hiyo tunaona kwamba ni afadhali hata hiyo huduma isingekuwepo hapa kwetu. Hilo la kwanza. La pili, kuna mtandao wa taifa TTCL. Tunasikia rudi nyumbani kumenoga, kwa sababu hii mitandao ya Tigo, Airtel na mingine ilikuwepo hapa nchini zaidi ya miaka karibu 10 na kitu iliyopita. TTCL wamekuja kwa nguvu juzi juzi hapa. Sasa tunaambiwa rudi nyumbani kumenoga, rudi nyumbani kumenoga. Hapa kwetu hamna mnara wa Airtel, wa TTCL. Tunaomba hiyo rudi nyumbani kumenoga, nao wawekeze katika kata yetu, katika kijiji chetu cha Vuje. Asante.
Kwetu sisi vijana wa makamu haya tunaona kana kwamba hii imekuwa kama ndoto. Hatujawahi kupata mawaziri wa ngazi za juu tangia misingi ya kuumbwa mimi.
Kweli, kweli.
Lakini leo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu Katika uchaguzi uliokwisha kupita tulichagua jembe, na lile jembe sasa linapambana.
Sana.
Nasema hivyo kwa sababu sasa leo ni siku ya kutoa dukuduku zetu. Jambo la kwanza, namshukuru aliyeleta vyombo hivyo. Nilikuwa nafuatilia kutokana na mawasiliano yetu jinsi yalivyo. Alikuwa anatafuta network hapo. Hali kadhalika hata sisi ndivyo inavyokuwa. Cha kushangaza kabisa ni kwamba akina mama, akina baba wakati wanatoka shamba, labda pamepatikana ka network kidogo, anapata mawasiliano kutoka kwa watoto wake. Amebeba mzigo kichwani, simu ikiita itabidi asimame hapo hapo, akisogea kidogo habari imeisha. Kwa hiyo kwa sababu leo tumempata baba ambaye ni naibu waziri wa mawasiliano, najua kabisa mzigo ambao tuliobeba kichwani sasa tutautua.
Niseme kwamba katika masuala ya mitandao yameongelewa mengi sana, lakini na mimi pia na machache ya kuongelea kwamba kama walivyokwisha kusema kwamba mitandao ina shida, tunapata shida kwa mawasiliano katika mtandao wa Tigo, Airtel ambayo ndio inayotuzunguka hapa. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba hiyo minara tulikuwa tunaomba kwamba iboreshwe ili watu tuweze kupata mawasiliano vizuri, hasa ukizingatia kwamba mawasiliano ndio jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu sasa hivi tulivyo. Maanake bila mawasiliano huwezi kufanya jambo lolote lile. Kwa ujumla ni kwamba kama walivyokwisha kusema wenzangu ni kwamba yani huwezi kufanya jambo lolote lile kama una mgonjwa, kama una mzigo, kama unamhitaji kiongozi wa aina yoyote ile, huwezi kupata mawasiliano kwa sababu mtandao haupo kabisa. Ukishapiga simu anapokea kule, unaona tu kwamba iko hewani, lakini humsikii, hakusikii. Kwa hiyo hata kama niko jikoni mimi kama mama napika, kumpikia baba na watoto wangu, naacha na kwenda kutafuta, naanza kuzunguka. Kwa hiyo niombe tu kwamba hilo jambo liboreshwe.
Na kwa kweli nimefika hapa, simu yangu hii haina kazi tena. Haina kazi, haina kazi, sio kwa sababu serikali haikuwa inaona tatizo. Mama, ni kwa sababu miaka 5 iliyopita walipitiwa. Miaka 5 iliyopita hawakujua nini wakifanye, lakini mwaka jana wamejua nini wakifanye, na ndio maana leo mmetuona tuko hapa. Sasa tatizo la mawasiliano linaenda kwisha hapa Vuje. Mimi nitaongea machache, lakini nitaruhusu wataalamu wangu waongee. Mmeongelea swala la redio. Mtaalamu wangu Mheshimiwa mbunge, mama yangu, makamu wetu, ameshanihakikishia kwamba katika mgawanyo wa masafa tayari Same iko kwenye orodha hiyo. Kwa manake kwamba tutakuwa na redio hapa ambayo itakuwa inasikika, itakayotangaza utaratibu wa namna shughuli za serikali zinafanywa na namna ambavyo Mheshimiwa mbunge anaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo swala la redio msiwe na wasiwasi, mtaalamu wangu atakuja aliongee vizuri. Nimesikia kuna changamoto ya masuala ya simu, nimeona hata mimi hapa, lakini nimeambia kuna mnara wa Airtel uko pale nyuma, lakini watoa huduma nafikiri tumeongozana nao wapo hapa. Nafikiri watajua namna ambavyo mtaalamu wangu toka UCSAF ataelekeza namna ambavyo wataweza kufanya. Kabla ya kufikiria kuhusu bajeti nyingine, kwanza tuangalie miundombinu iliyopo tunaitumiaje kuja kurahisisha kuleta mawasiliano katika eneo hili. Wanaweza kafanya hiyo co-location ili kuhakikisha kwamba wanaweza kunanili. Sasa hayo ni mazungumzo ambayo mtaweza kuyaweka vizuri.
Jina langu ni Mhandisi Imelda Salum. Mimi ninatokea Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ambao ndio tumepewa dhamana kwa mujibu wa sheria kusimamia shughuli zote za mawasiliano. Tumeshatenga masafa kwa ajili ya wilaya ya Same na masafa yatatangazwa ndani ya mwezi huu ili wawekezaji wajitokeze kwa ajili ya kuanzisha redio ambayo itafikisha mawasiliano katika sio tu Vuje.
Asante.
Same nzima.
Same nzima na itavuka na maeneo mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Mbunge mama yetu, masafa kwa ajili ya Same
Ngoja tuweke sawa. Umesema ndani ya mwezi?
ndani ya mwezi wa 7.
Ndani ya mwezi wa 7.
Ndio.
Leo tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 17.
Tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 17
17 mpaka mwisho wa mwezi.
17. Mwezi wa ngapi?
mwezi wa 7.
Sasa tutajuaje kwamba yameshatangazwa hayo masafa?
Utaratibu wa kutangaza
Ili mbunge ajue, diwani ajue, data ajue na wananchi wajue.
Tujue
Mheshimiwa Naibu Waziri, ili taarifa ziweze kufika na waheshimiwa viongozi wako hapa, mimi nitachukua mawasiliano ya viongozi ili niweze kuwajulisha tu masafa yakishatangazwa.
Ameshasema mwezi,
Lakini utaratibu.
huu ndio
si ndio? Na ndipo tutajua kwamba anatosha au
hatoshi, unamtumbua.
wananchi wameshasikia.
Asante sana mheshimiwa.
Haya, tuna mtaalamu Engineer Albert kutoka mfuko wa mawasiliano kwa wote. Wananchi huyu sasa yeye anadili na masuala ya minara. Huyu ndo anahusika na masuala ya minara. Hiyo minara sasa ya kwamba sijui Voda sijui nini, yeye ndo atajua kwamba wataweka vipi kusudi nyie mpate nini mawasiliano.
Kwamba tuna mnara ambao kilomita 4 watu wanalalamika hawezi kupata kupiga simu. Ndio afadhali kidogo. Sawa. Kwa hilo ni la kwanza kwamba tutaurekebisha huo uliopo ili hiyo kama hatua ya kwanza ya haraka. Lakini hatua ya pili tutaongea na wenzetu MIC au Tigo na Vodacom na TTCL na Halotel. Kampuni moja tutaiomba ije iweke vifaa vyake kwenye huo mnara. Tunaita ni colocation kwa kitaalamu. Yes. Ni hatua ya haraka, kwa hiyo tutaandikia makampuni yote manne na kuomba kwamba jamani, tumeenda ni wananchi wapo huko Vuje ni wengi na kuna potential ya kufanya biashara, ni wakulima wakubwa.
Mtawaandikia lini?
Okay. Mheshimiwa Waziri, naomba niseme mpaka kufikia tarehe 30 mwezi huu tutakuwa tumeshaandika barua kwa operator na tumefuatilia kupata feedback ya nani ambaye yuko willing kufanya hiyo kazi.
Unaiandika ni wewe au ofisi? Kwa sababu wewe uko kwenye ziara na ziara yetu inaisha tarehe 31 mwezi wa 8.
Nimesema tutaandika ndio. Inayoandika mheshimiwa ni ofisi.
Basi wajulishe waandike kesho.
Sawa.
Alafu Mama Anne Kilango Malecela apate kopi ya kwamba mmeshaandika.
Asante.
Apate kopi kwamba mmeshaandika tayari kwa wao watoa huduma, mkiwa mnaomba waje wafanyeje? Wafanye colocation.
Sawa.
Kwa sababu tukisema kwamba mpaka tarehe, yani barua tu. Manake tumetembea na ofisi nzima. Wakati yani ni vitu ambavyo unatoa taarifa, watu wanachukua hatua huko, inaandikwa, tunapata kopi mkoa, yani ili mradi tuhakikishe kwamba haya mambo sio sequential. Ni mambo ambayo yanaweza yakatokea tukiwa tunaendelea na ziara.
Sawa mheshimiwa.
Kwa hiyo naamini kwamba mama, usipopata barua ndani ya siku 2-3, naomba unijulishe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.